Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Ni Adam Hussein na niko naye wakati wote tukikujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu. Marekani imemzuia kiongozi wa Palestina kuhudhuria mkutano wa Umoja wa Mataifa huko mjini New York. Kiongozi wa Palestina Mahmoud Abbas alikuwa akipanga kusafiri kwenda New York kwa ajili ya mkutano wa Umoja wa Mataifa. Rais wa Palestina Mahmoud Abbas amezuiwa kuhudhuria kikao cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York mwezi ujao baada ya yeye na maafisa wengine 80 wa Palestina kufutiwa viza zao. Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imethibitisha. Waziri wa Mambo ya Kigeni wa Marekani Marco Rubio aliwalaumu kwa kuhujumu juhudi za amani na kutafuta kutambuliwa kwa upande mmoja kwa taifa la Palestina la kudhaniwa. Uamuzi huu ambao umekaribishwa na Israel si wa kawaida, kwani Marekani inatarajiwa kurahisisha usafiri kwa maafisa wa nchi zote zinazotaka kutembelea makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Marufuku hiyo inajiri wakati Ufaransa ikiongoza juhudi za kimataifa kulitambua taifa la Palestina katika kikao hicho, hatua ambayo utawala wa Donald Trump umeupinga. Balozi wa Palestina katika Umoja wa Mataifa Riyad Mansour alisema hapo awali kwamba kama mkuu wa ujumbe wake Abbas atahudhuria mkutano wa wakuu wa nchi na serikali huko New York nchini Marekani. Lakini afisa wa Wizara ya Mambo ya Nje baadaye alisema Abbas na Wapalestina wengine wapatao 80 wataathiriwa na uamuzi wa kukataa na kufuta visa kutoka kwa wanachama wa harakati ya ukombozi wa Palestina PLO na mamlaka ya Palestina PA. Ofisi ya Abbas ilisema ilishangazwa na uamuzi huo wa kumnyima visa ambao unapinga waziwazi na sheria za kimataifa na mkataba wa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, hasa kwa vile taifa la Palestina ni mwanachama mwangalizi wa Umoja wa Mataifa. Ilitaka Marekani kubadili hatua hiyo. Marekani imefanya hivyo kwa sababu tu ni kile kinachotajwa kwamba baadhi ya mataifa yanataka kuuaminisha ulimwengu na kulitambua taifa la Palestina. Hii ni mipango ambayo imepangwa na Marekani pamoja na Israel kwamba hata wakati huu viongozi wao wasiingie nchini Marekani kutokana na kile ambacho wanaamini kuingia kwa Marekani ni kukubaliana na viongozi wengine wa ulimwengu juu ya kuwepo kwa taifa la Kipalestina. Kuna baadhi ya mataifa hayataki kulitambua taifa la Palestina na ni kutokana na kile ambacho inatajwa ni kuunga mkono upande wa Israel. Ufaransa italitambua rasmi taifa la Palestina mnamo mwezi Septemba, huku Rais Emmanuel Macron akitangaza na kulifanya kuwa taifa la kwanza la G7 kufanya hivyo. Macron mara kadhaa amezungumzia juu ya tamko rasmi litakalotolewa wakati wa kikao cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa huko New York. Haja ya dharura leo ni vita vya Gaza kumalizika na raia kuokolewa. Amani inawezekana. Tunahitaji kusitisha mapigano mara moja, kuachiliwa kwa mateka wote na misaada mikubwa ya kibinadamu kwa watu wa Gaza, aliandika. Hata hivyo, mataifa mengine ambayo yanalitambua taifa la Palestina ni pamoja na mataifa kama vile Albania, Afghanistan, Algeria, Angola, Antigua, Argentina, Armenia, Azerbaijan, Bahrain, Bangladesh na mataifa mengi ambayo yanalitambua taifa hilo. Hadi wakati huu zaidi ya mataifa 140 kati ya 193 wanachama wa Umoja wa Mataifa wanalitambua taifa la Palestina. Baadhi ya nchi za Ulaya ni miongoni mwao, ikiwa ni pamoja na Uhispania, Ireland na Norway ambazo zilitambua rasmi Palestina mnamo Mei mwaka 2024. Kabla ya hapo ni nchi chache za Ulaya zilifanya hivyo, nyingi zikiwa zilifanya hivyo mnamo mwaka 1988 wakati walikuwa sehemu ya kambi ya Sovieti. Hata hivyo, mfuasi mkuu wa Israel, Marekani na washirika wake ikiwa ni pamoja na Uingereza na Australia bado hawajatambua taifa la Palestina. Australia imeonyesha kuwa inaweza kufanya hivyo ili kujenga kasi kuelekea suluhisho la mataifa mawili linalosimamiwa na Marekani. Nchi ambazo hazitaki kuitambua Palestina kama serikali kwa ujumla hazifanyi hivyo kwa sababu hakuna suluhu ya mazungumzo na Israel. Ingawa inatoa huduma ya mdomo kwa hitaji la kuanzisha serikali ya Palestina, Marekani inasisitiza juu ya mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Israel na Palestina ambayo inamaanisha kuipa Israel kura ya turufu juu ya matarajio ya Palestina ya kujitawala, anasema Fawaz Gerges, profesa wa uhusiano wa kimataifa na siasa za Mashariki ya Kati katika shule ya uchumi ya London. Hata hivyo, kutotaka kulitambua taifa la Palestina ni kuipa nafasi Israel kuzidi kuchukua maeneo zaidi, kwa sababu ni eneo ambalo halitambuliki na si taifa. Kwa hivyo kuchukua maeneo hayo kunaonekana ni jambo la kawaida. Masuala magumu zaidi bado hajatatuliwa.
Katika suala la serikali ya Israel na Palestina, ikiwa ni pamoja na mipaka na asili ya serikali ya baadaye ya Palestina, hadhi ya Yerusalemu na hatima ya wakimbizi wa Kipalestina kutoka vita vya mwaka 1948 hadi 49 vilivyofuatia tangazo la kuundwa kwa serikali ya Israel. Israel hata hivyo inapinga vikali zabuni ya wanachama wa Umoja wa Mataifa kwa Palestina. Endelea kutufuatilia.